Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, Mkazi, Mkazi,
+255 734 043 891.
Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, oh, yeah, mchapa kazi.
Halo.
Halo.
Namba ngeni nani?
Tunaongea na Amos Mr. Mkazi. Okay, sawa. Juzi kati hapo ulituma maombi kwenye kampuni yetu, maombi ya kazi. Sasa maombi yako ya kazi yamekubaliwa, kwa hiyo unahitajika kufika hapa kazini kwetu kwa ajili ya interview.
Ndio. Muda huu?
Ndio, muda huu.
Ah, asante. Nakuja basi kiongozi.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Mr. Mkazi, mpambanaji. Mr. Mkazi mpambanaji, Mr. Mkazi ana kipaji, walai sijaona mtu kama Mr. Mkazi. Ana hatari mwenzenu mimi sielewi.
Tenda mambo makuu. Mama Enoki! Mama Enoki! Yaani mwanamke unaamka unashindwa kumwamsha mmeo kwa ajili ya kuamka kwa ajili ya majukumu ya kifamilia, lakini wewe unajiongoza mwenyewe. Sasa kichwa cha familia kina kazi gani kwenye hii familia? Eh? Unakiacha kichwa kinalala mpaka saa 4. Kwa mpaka niwe naamsha na simu za ofisini. Sijaajiriwa lakini ni ofisini. Sasa kwa nini? Yes, naitwa Mr. Mkazi. Nili apply kazi hapa. So I'm so happy to see you everybody. Okay. Anyway, kama ukiongea Kiingereza, my name is Amos. I come from Mabibo. Oh, no, from Mbezi. Yeah, from Mbezi in Amechi. Yes. Chukua vyeti sasa. Nakuja mzee, nakuja. Nakuja huko huko, nisubirie, nipe dakika 5. Nakuja we mzee. Sawa, nipe dakika 5 nakuja. Baba, ninakwenda kwenye interview siku ya leo. Imekuwa ghafla, lakini wewe ni Mungu wa wakati na wakati ni wewe ndio unayetoa. Ninakwenda kwenye interview baba, ninawakabidhi wale ambao wataniuliza maswali kwenye interview, yawe ni maswali chokonozi au ni maswali ambayo yananipeleka mimi kwenye destination. Baba, ninaomba unisimamie kila aina ya watesi watakaosimama Mzee, nakuja, nipe dakika 5. Nipe uhakika baba wa kushinda kwenye interview. Kila maswali ambayo yatakuja. Nakuja mzee, nisubiri basi. Baba, ninamkabidhi huyu mwenye nyumba mbele zako, ukafunge kinywa chake akanyamaze kwa sekunde ambazo umenipa kibali cha kusimama mbele zako. Ninakwenda kwenye interview, ninajikabidhi mbele zako Bwana. Nitakwenda kutembea mwendo ambao hata wana wa Israeli hawakutembea. Mimi ninakwenda kutembea kwa dakika Bwana, sitakwenda kutembea kwa miaka 40 wala miaka 400. Na hata nitakaporudi nyumbani, amani yako ikapate kutawala. Nikarudi nikiwa na furaha, nikiwa na debe la mchele, nikiwa na debe la unga, nikiwa na debe la maharage na kakilo ka nyama baba. Maana yake hii kazi ni uhakika leo naichukua. Asante kwa simu ambayo imepigwa asubuhi katika mitandao mbalimbali, lakini wameona wanipigie mimi leo. Nashukuru Mungu kwa kunikumbuka. Amen. Baba mwenye nyumba.
Yaani toka nilipoanza kugonga unasema unakuja kama nani? Eh? Au niendelee kusubiri kama mnavyomsubiri Kristo?
Hapana, nilikuwa niko naomba kule.
Nachohitaji mimi naomba nilipe kodi yangu ya nyumba. Miezi mitatu na nipiga fix. Na sitaki kukupa nafasi ya kujua kujua wewe utanipiga fix.
Sikupigi fix, nilikuwa nipo naikabidhi nyumba mbele za Bwana, lakini pia nilikuwa nakabidhi kazi ambayo
Utakabidhi nyumba mbele za wakati nyumba ni ya kwangu hii. Nishaomba tayari kabla ya kujenga, Mungu akanisaidia nikajenga hii. Sasa kulipa kodi na nyumba ya kwangu uanze kulipa kwa mtu mwingine tena.
Sio kwa mtu, kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi na hii ardhi ambayo wewe unaimiliki.
Hii nyumba ni ya kwangu ya kwako.
Ya kwako.
Wewe unaposema kwa maana ukabidhi, wewe unafikiri mimi kwa mfano mimi nikapewa mke wako, wewe utakubali?
Ah, huku unaenda mbali.
Sasa na mimi huko unaenda mbali. Nyumba yangu naomba kodi yangu.
Nakupa mzee, hivi naenda kwenye interview. Nikishatoka huko na uhakika napata kazi na napata hela ya kukulipa wewe kodi yako.
Naomba tuheshimiane mister. Naomba tuheshimiane. I know me very new. Yani I know everything about it nini. Nahitaji kodi yangu ya nyumba. Sihitaji masiala yoyote yale.
Sawa mzee, sawa. Nakwenda kule. Nikishatoka na kukulipa hela yako.
Hizi saa ngapi? Mimi sina mambo mengi. Ikifika saa 12 jioni, usiponipa kodi yangu, ama zangu, ama zako au ama zake.
Ama zake ndo nani?
Utajua unachohitaji kodi yangu, utajua mwenyewe.
Kodi nakupa.
Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi.
Wewe, unaniibia vyeti vyangu, unaiba kazi yangu. Ah, wewe unijui wewe. Umo kuna cheti cha form 4. Hicho cheti cha form 4 kina division 1. Hiyo hapo division 1 nimeitafuta miaka 4 kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4. Nimekuja kupata hiyo division 1. Baada ya kutoka hapo nimeenda advance miaka miwili, form 5 na form 6. Hapa form 5 hapa nimehangaika na mapenzi, nimekuja mpaka form 6 hapa, nimeingia hapa form 6 ndio nimekuja kupata division 2. Unakuja kunibia cheti changu leo na ninaenda kuomba kazi. Hujui fimbo ngapi nimepitia, nimehangaika kuandika notes. Leo hii unakuja kunibia cheti changu, si ndio? Eh? Aya, nimetoka hapo nimeenda chuo, nimeingia chuo mimi. Mimi nimesoma chuo bila mkopo, bila mkopo, bila mkopo. Leo unakuja kunibia cheti changu. Eh? Nilichokihangaikia miaka 3 chuoni. Nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Hapa kwenye miaka yote hii kuna semester nilikuwa sihudhurii vipindi, hapa kuna sapu, hapa kuna disco, nimedisco sana hapa, lakini kwa huruma za malecture nimepita. Nimekuja kupata GPA ya kwanza kabisa ya 4.5. Unaniibia cheti changu kweli mwizi? Unijui na kufuata. Na leo kabisa mwenye nyumba amekuja kunigombeza pale nyumbani, kwa nini simlipi kodi yake na ninakwenda kuomba kazi, unaniibia cheti changu, unaniibia kazi yangu. Nakuja.
Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, oh, yeah, mchapa kazi.
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Kuna mtu yeyote ambaye umepishana naye anakimbia hivi ameshika bahasha?
Ah, hapana, sijamuona.
Hujaona?
Eh.
Hujaona na umetokea huko?
Ah, hapana, labda uko uangalie.
Yaani na nyie wanafunzi kwa kusahau vitu, unaweza kuwa umesahau ukumbuki.
Ah, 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 hapana.
Kweli?
Mm.
Aya, sawa basi.
Ah.
Aya.
Ehe, nimekuwa natongoza mwanafunzi, nimekurekodi mwanzo mwisho.
Nani? Dada samahani. Mimi nilikuwa sio namtongoza mwanafunzi pale. Yule mwanafunzi nilikuwa namuuliza, umeona kijana yoyote anakimbia ameshika nani kaki hivi? Sio nilikuwa namtongoza. Naomba uniheshimu sawa? Niko kwenye matatizo na hapa nilikuwa naenda kwenye interview. Naomba ufute basi hiyo video.
Mimi sifuta. Mimi siwezi kuifuta.
Nikupe shilingi ngapi ili ufute?
Mimi nataka penzi.
Penzi.
Ndio.
Sasa dadangu mimi nimeokoka.
Mimi nataka penzi.
Basi twende hivi.
Twende.
Mr. Mkazi, Mr. Mkazi, oh, yeah, mchapa kazi.
Samahani, yani kiukweli mimi nashindwa kufanya hili tendo kwa sababu mi nguvu zote zimeniishia kwenye vyeti kule. Unaona dadangu? Yaani nimepoteza hamu ya tendo kabisa. Siwezi kufanya hivyo. Yaani mishipa yote imelala. Nilikuwa naomba yani nikishavipata vyeti mimi nitakutafuta.
Basi katafuta viatu kile ndo nafanya.
Lakini pia mimi nilichokuwa nakuomba, naomba uwe mwaminifu kwenye kuitunza hiyo video kiukweli. Naomba usiposti sehemu yoyote mpaka nihakikishe nimekuja.
Sawa.
Haya.
Mkazi. Mr. Mkazi. Oh, yeah, mchapa kazi. Oh, Mr. Mkazi. Mr. Mkazi. Oh, yeah, mpambanaji. Oh, Mr. Mkazi mpambanaji, Mr. Mkazi ana kipaji, walai sijaona mtu kama Mr. Mkazi. Ana hatari yeah. Mwenzenu mimi sielewi, Mr. Mkazi ana hatari, mtani kote anapita yeye tu. Mr. Mkazi.
Jamani, si hivi ni vyeti jamani hivi.
Dadangu, habari?
Salama baba.
Salama za kazi.
Nzuri.
Samani. Hiyo bahasha ya kaki umeitoa wapi?
Bila samani. Nimeokota hapa.
Umeiokota hapa?
Ndiyo.
Unasema kweli?
Ndiyo.
Dadangu samani, hiyo bahasha kuna mwizi ameniibia. Nilikuwa kule njiani natembea naenda kwenye interview, akaniibia, na humo kuna vyeti vyangu, kuna cheti cha kuzaliwa, kuna cha form 4, kuna cha form 5, kuna cha form 6.
Una uhakika hivi ni vyeti vyako?
Ndiyo, hiyo ni vyeti vyangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos Mkazi. Amos jina la ubatizo, Mkazi jina la kutafutia chakula.
Unaweza ukanipatia pesa nikakupa vyeti vyako?
Dadangu, mimi kiukweli pesa mimi sina, ila na hela kidogo tu hapa. Na hela ndogo. Nilikuwa naomba uchukue 2500 tukaombe change kabisa pale dukani. Baki na 2500 kama nauli nyingine ya maji.
Unaweza ukawa na 10,000 hapo ukanipa? Make hapa nimeokota hizi ni mali.
Na dadangu sina hela. Mimi hivi venyewe ndio nilikuwa naenda kwenye interview kuomba kazi.
Hivyo nahisi mimi naweza nikakusaidia kwa hiyo 5,000 yako?
Naomba unisaidie kiukweli. Yaani mimi mwenyewe ni mhitaji. Sasa ukinifanyia hivyo dadangu, mimi nina matatizo hapa nilipo. Naomba unisaidie.
Tie yote. Nikupatie vyeti vyako.
Basi nipatie hata 1000 hapo kwenye hiyo. Eh?
Unajua hivi vyeti hivi ni mali.
Basi sawa, nipatie tu.
Shukuru hata ili mimi nimeviokota.
Nashukuru. Kweli bwana, vyeti vyangu kabisa hivi. Nashukuru sana.
Haya poa, mimi naenda.
Na tunaenda wapi?
Naelekea mara moja huko.
Ah, uko kwenye mahusiano? Mchumba labda? Eh?
Ninaye.
Unaye?
Eh.
Mpenzi wako atakupenda kama anavyokupenda mimi?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Yeah.
Mimi nakupenda sana. Eh? Aya, asante. Ah, una mwendo wa bahati we mdada. Mpaka umeniokotea vyeti. Kiongozi, samani.
Ndio.
Nilikuwa nimepigiwa simu kwa ajili ya interview. Hapa saizi niko na vyeti vyangu vyote kwa ajili ya kuombea kazi.
Vyeti. Aha, ah. Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, labda tuombe radhi kwa usumbufu ambao umejitokeza. Unajua wewe sio wa kwanza wala sio wa pili, ni karibu watu 50 wamefika hapa. Umeona? Sekretari wangu nilimwambia apigie watu wote walio apply kazi kwenye hii ofisi. Umeona?
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya kama apigiwa wote, lakini sisi tulikuwa tunataka wanawake tu. Na tulikuwa tunahitaji wanawake tu, na tunashukuru Mungu tumepata wanawake kama 7. Umeona? Ila yeye kama apigia watu wote. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata wanawake 7, lakini tulikuwa hatuna shida na nini na wanaume. Kwa hiyo niombe radhi, hivi ndio tunafunga ofisi yetu hapa.
Sasa samahani kiongozi. Wewe unanisaidiaje mimi? Kwa sababu nimepigiwa simu kwa ajili ya interview na mimi nilikuwa nimeshajiandaa.
Akijaribika kitu, mimi ambacho naweza kukusaidia ni kwamba tu unaweza ukaenda soko la Goba kule ukafanya kazi, ukasaidia kushusha mizigo kwenye gari, ukaingiza hela. Unajua kutegemea elimu au vyeti haiwezi kuwa finishing ya maisha yako yote. Unaelewa hicho kitu ndugu yangu? Kwa hiyo pia unaweza ukajishughulisha, unaweza ukata fundi kujenga, ukawa unampa fundi matope, jioni unachukua 7,000 yako, unaenda kula na familia yako.
Sasa kiongozi, katika hao wasichana walioomba kazi, hamna msichana yote ambaye anaweza nikajiingiza kwenye mahusiano naye? Yaani maana yake niwe napiga tu in one.
Yaani kwamba uchumi wake akupunguzie wewe.
Ndio.
Haitawezekana kwa sababu wanawake wote ambao tulikuwa tunahitaji hapa, sharti la kwanza mbali na cheti chao inabidi wawe wameolewa.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Asante. Haya.
Mr. Mkazi, Mkazi, Mkazi.
Mke wangu, baba mwenye nyumba.